Kama wameona haya mabomu ndio atatutatulia tatizo letu, wapige. Sisi hatutoki hapa mpaka tupate mwafaka. Hatutoki. Makonda asikie kilio chetu. Hatutoki, hatutoki mpaka tupate mwafaka mahali pa kuuzia. Hatutoki.
Mtazamaji wa Jambo TV, hapa ni nje kidogo mwa soko la Samunge lililopo katikati mwa jiji la Arusha, na hii leo wafanyabiashara wa soko hili la Samunge wamefunga barabara, kikubwa zaidi wakilalamikia masuala kadhaa ama kero mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwasibu kwa siku nyingi, kuwepo pia wakitaja mazingira machafu ya soko hilo la Samunge, lakini pia wakidai kusumbuliwa na mgambo ambao wamekuwa wakiwasumbua mara kwa mara. Lakini kingine ambacho wamekuwa wakikililia sana ni kuhamishwa hamishwa, na wamekuwa hawana sehemu maalum ya kufanyia biashara. Lakini kama unavyotazama, baada ya kashikashi hiyo ya kufunga barabara, basi alifika mkuu wa wilaya ya Arusha mjini na akaagiza ama akawatengea wafanyabiashara soko hili, sehemu hii ambalo linafahamika kama soko la kwa Mchina, ambapo kama unavyotazama wafanyabiashara hawa wanafanya usafi kwa ajili basi ya kufanya biashara hapa. Lakini tumezungumza nao, wanasema kwamba wamepewa wiki moja tu na hili ni eneo la shule, hawajui baada ya wiki moja watakwenda wapi. Tumezungumza nao mengi zaidi na hapa wanaeleza zaidi kero mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwasibu. Langu jina ni Baraka Lucas.
Kama wameona haya mabomu ndio atatutatulia tatizo letu, wapige. Sisi hatutoki hapa mpaka tupate mwafaka. Hatutoki. Makonda asikie kilio chetu.
Tunakitaka tulikuwa tunataka haki yetu, kwa sababu tulikuwa tumekaa pale nje ya soko mbele ya kabichi, wakatufukuza kwa ajili ya chemba. Kwanza walitufukuza kabla ya chemba. Chemba iliwafumuka wakawa kutufukuza, tukaondoka. Tumerudi kwenye ukuta, wanatuambia ukuta utatudondokea, nako wakatufukuza. Tumekaa kwenye bajaji, leo wanatuletea mgambo asubuhi asubuhi, wakatufukuza. Ndio maana tukaamua kufunga barabara, kwa sababu ushuru wameshaupokea, na kwa siku tunatoa 800. 500 ya ushuru, 200 ya usafi, ya ulinzi, 100 ya usafi. Alafu eneo tunalofanyia kazi la bajaji na tunalipa ushuru. Alafu bado tunafukuzwa. Alafu anatuambia sio eneo la soko. Na tokea matatizo yote yatokea, hakuna kiongozi wa sokoni hata mmoja aliyekuja. Na ndiyo maana tumeamua leo mama kuingia barabarani, maana wameshakusanya ushuru wamemaliza, wanakuja kutuondoa. Wanataka tukale kwao au wanataka tupe nini? Hata ile eneo lotupa hapa wametupa, tumekaa. Ni kwa muda wa wiki moja. Na hata kama watapokea ushuru tunataka tujue, labda sisi hatujasoma tujue kazi ya ushuru kwenye masoko ni nini? Tunataka tujue kazi ya ushuru kwenye masoko ni nini? Sisi ni wamama basi hatujui kusoma, hatujasoma.
Wiki moja wametupa, tunaenda wapi hiyo wiki ya pili?
Na hii hapa tumekaa ni wiki moja. Wametuambia kula wanapiga dawa, wakimaliza wasipofanya kutupeleka sehemu kwa kufanyia kazi, tunarudi barabarani, tunalala na raundi hii.
Tumesikia kelele pale barabarani, mwisho tukaambiwa tulete huku, lakini eneo la shule. Watu tutakaa kwa muda gani au tutakaa kuondoka?
Maanake mmekuwa watu wa kutangatanga sana.
Sisi tunahangaika usiku na mchana, mara tupigwe na mgambo, mara tukutwe na mizigo. Hivyo kwa watu wanateseka.
Ni sababu zipi zimesababisha?
Tunataka tutafutiwe sehemu maalum kufanyia biashara. Maana kila siku mgambo anatufukuza na kutupiga.
Ni kwa nini mgambo wanawafukuza? Hilo eneo mloko sio sahihi.
Ile eneo anasema sio eneo sahihi, eneo ukuta wa shuleni.
Na kipi ambacho hasa kimefanya leo sasa wamama mkaandamana?
Wamama wamekereka kwa sababu usiku na mchana wanafukuzwa, hawana mahali pa kukaa. Ndio maana na ushuru tunalipa. Ukishalipa ushuru unabebeshwa mizigo yako unakimbia.
Na bado mazingira hayaridhishi, machafu.
Mazingira yenyewe bado ni machafu, hayaridhishi.
Na tunalipa 100 100.
Na bado tunalipa hela za usafi tunatoa. Usafi tunatoa, ushuru tunatoa, lakini bado hawajaridhika.
Kwa nini nimeamua kukaa barabarani?
Tumekaa kwa sababu kule chemba imetubuka, wametufukuza. Huku wanatufukuza ukuta. Tumekuja huku kwenye bajaji, leo mgambo tena anakuja kutufukuza. Tuende wapi? Na ushuru ameshachukua. Imebidi tukae barabarani. Maana sanduku la yeye yenyewe unanunua gari, alafu unafika hapa mgambo anakuambia inua na umeshatoa 500. Bora tuuzie hapa barabarani, hatuna pa kuuzia.
Wanatutegemea. Tutaenda wapi? Makonda yuko wapi? Aje kieleweke.
Tumesema hivi, sisi fujo hatutaki, lakini kwa sababu ametaka fujo, acha tuanzishe. Wenyewe si wamesoma, wako ofisini, wakishapokea tu ushuru wanaondoka. Sasa kwa sababu wanapokea ushuru wetu ndo wanatufukuza na migambo na kutupiga. Leo hatutatoka. Mkuu wa mkoa aje, mkuu wa wilaya aje, atupe mahali tuuzie. Watoto wetu wakale kama wakwao wanavyokula hapo ofisini. Mwenyekiti alikuja hapa akasema tuende tulikotoka. Tuende wapi sisi mwandishi? Sisi tuende wapi? Hatutaki fujo kwa sababu ametaka fujo. Acha na sisi tuanze fujo yetu. Hatukubali kuonewa.
Ni kweli mmewasikia.
Tumechoka.
Ya issue ni kweli brother.
Tumechoka kuonewa.
Swala ambalo wanalifanya viongozi ni swala ambalo ni bovu.
Hata migambo tutawanyonga leo.
Kwa sababu watu kuanzia soko ilivyogawanywa, watu waliambiwa watu wakae sehemu sahihi.
Kila siku
Wewe unasema mtu akae sehemu sahihi, bado unaingiza tamaa, unakuja kuchukua ushuru. Unachukua ushuru wakati ndio mtu akae sehemu sahihi, ukachukua ushuru sehemu sahihi. Unamwambia mtu atoke barabarani, bado pale pale unaenda tena kumfuata, unachukua ushuru. Kuna sehemu pale ilitengwa ambayo ilikuwa ni sehemu ya parking ya magari kwa sababu ya soko.
alafu kuna waviazi ndio wanasema sisi ni wabaya. Wauza viazi mbona wanaachwa?
Gari inakuja, wewe mtu anakuja anashusha ndizi.
Mbona wauza viazi wanaachwa?
Analipia ushuru akishusha ndizi kwenye ile gari, bado gari inalipia ushuru. Bado yule mtu ndizi inaingizwa ndani anaenda kulipia ushuru. Bado hapo hapo huyu mtu aliyoko huku nje anafanya biashara nje, bado anakuja kuchukua ushuru, alafu unamwambia atoke. Umeshachukua ushuru. Kwa nini usiende kuchukua ushuru sehemu sahihi? Ili unapokuja kumtoa mtu useme umpeleke mtu sehemu sahihi ukachukua ushuru sehemu sahihi. Bado unachukua ushuru alafu unamwambia mtu atoke sehemu hapo, huku sehemu sio sahihi.
Tukishatoa 500, sasa hiyo mgambo wanakuja wanatununulia vitu vyetu, tena wengine wanachukua wanatupa kwenye gari na vinapelekwa depo, tukienda hampewi. Kero nyingine tunakula tunapouza, chemba zimefumuka na kila siku tunatoa 200 ya kwenda chooni. Zile tumewaambia wahusika wajaja kuturani hii kututengenezea hizo chemba. Sasa sisi tunachomba kwa serikali, hapa kuna nafasi hapa kama ile hapa nafasi na hapa ni halmashauri. Tupe eneo letu tukae. Na kule pia kwa Mchina pia kuna ni sehemu. Kwa hiyo tunachokiomba serikali watupe sehemu husika na sisi tukae.
Hata kama hazitakiwi, ni kweli hazitakiwi, lakini kwa nini unakuja kuchukua ushuru? Mtoe mtu, wewe unakuja kuchukua ushuru alafu bado unasema mtu sehemu sio sahihi.
Na vitunguu na wakaroti. Kwa sababu ndio halali. Wakaroti wanasema tutatoa hela yoyote ili tuingize ndani. Tuingize ndani wapi? Watuingize hapo wanapotaka kutuingiza. Hawa viazi ndio wana haki ya kuuza. Sisi hatuna haki ya kuuza mboga zetu. Wa viazi kama hamna soko ni hamna soko wote. Watu waonyeshe pa kwenda kuuza. Huyo mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na hao wakuu wa ofisi wanapokea ushuru wetu. Tunapigwa mateke kila siku. Sisi ni mataira.
Tunateseka sana. Tunatoa ushuru 1000. Kwa nini tutoe ushuru 1000? Sisi ni Wanyarwanda. Tunateseka sana. Saa 2 tumeshakata ushuru, tunatolewa nje. Tunakamatwa na askari. Askari huyo anakunyang'anya mboga mpaka saa 7. Kwa nini tuteseke? Tunakaa hapa sasa. Hatuna sehemu pa kuuza na tutauzia hapa kwa jina la Yesu.
Alisema lile eneo tunalouzia sio la serikali, pale hatutakiwi. Sasa pa vile pale hatutakiwi, acha tukae hapa lami. Tuuze hapa lami tuweze kuwale.
Arusha oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Mheshimiwa Makonda oye! Wana Arusha nawapenda sana. Mimi ninaitwa Joseph Mkude, mkuu wa wilaya ya Arusha. Nimesikia kuna shida kidogo hapa Samunge.
Shida hii nilikuwa kwenye majukumu mengine, nikaona ngoja nipite tujumuike wote. Arusha oye! Nyinyi wafanya biashara, si ndio eh? Najua wana Arusha wote pamoja na wafanya biashara ndogo ndogo za kati na kubwa wanapenda sana usafi. Sema neno usafi. Usafi wa mazingira. Mimi nawapenda sana. Arusha ni safi, Arusha ni pasafi, wanapenda usafi. Ni mji wa watu wengi, watalii wanaokuja kutembea, ndugu na jamaa. Tunauhitaji usafi kwa kweli. Lakini kwa siku ya leo, wafanyabiashara, wakati mnaendelea na shughuli zenu, nikasikia mmetozwa ushuru, na eneo ambalo mmetozwa ushuru ni eneo ambalo lilizuiwa, si ndio eh? Sasa basi, nimetaarifiwa kwamba eneo ambalo mlikuwa mnafanya biashara lina chemba ambayo inatoa maji taka, si ndio eh? Na mnalipenda eneo hilo isipokuwa halijafanyiwa kazi, si ndio eh? Sasa nimeongea na wataalamu, wamekubali na wapo niko nao, wanataka kufanyia usafi eneo hilo la chemba na kuliweka vizuri na mazingira mazuri ya kufanyia kazi katika eneo hilo. Sasa basi, kwa sababu wanafanya kazi kuanzia leo na nyinyi mnataka kuendelea na shughuli zenu sehemu ambazo mmepanga, ili hali na sisi tunaendelea kuutaka usafi, basi kwa siku ya leo mpaka itakapokamilishwa hiyo kazi, tutakuwa tunafanya kazi zetu za biashara katika maeneo ambayo mmetoka awali. Arusha oye! Arusha oye! Yaani mrudi kwenye maeneo yenu haya mliotolewa kwa siku ya leo, mkaendelee kufanya kazi.
Tulikuwa huku kwenye bajaji, leo ndo tumetolewa na mgambo.
Arusha oye! Mnarudi kwenye bajaji kufanya kazi zenu wakati tunaandaa eneo hilo la chemba ambayo mlikuwa mnafanya biashara. Hajanielewa?
Saa 2 mwisho.
Hajanielewa?
Wamekuelewa isipokuwa
Tunataka ni siku zinaenda.
jamani,
Mwisho lini tunarudi kule? Maana leo mgambo huku ametufukuza huku, tunafanya mpaka saa 2 mwisho.
hakuna mgambo atakaye kufukuza. Huyu ni mkuu wa wilaya anaongea.
Haya.
Kwa nini hatuheshimu?
Tulipotoka kule tumekuja huku.
Jamani, mmesikia huko mkuu amesema
Huku tunafanya mpaka saa 2 mwisho.
Arusha oye!
turudi maeneo yetu yale ya awali.
Tuelewane.